Watu wasifanye fujo, tusikize Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها. إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا. يا بني اركب معنا. يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. يا صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأخيار، على رسول الله وصحبه الأبرار.
Tumestafidi na tumeburudika. Qur'ani ni munis, ni munis liman arada munisa. Allah akubariki Ustadh Ibrahim, akufanye katika wasomaji wa peponi. Tuweke sawa kitu kimoja. Ustadh Ibrahim alisoma Bismillahi majreha wa mursaha, Bismillahi majreha wa mursaha. Watu wengi walidhani ni qiraa tofauti, ndio maana mkastaajabu, si ndio? Kwa nini majereha? Majereha ni katika qiraa ya Hafsu, sinaeleweka vizuri? Si katika qiraa kama Warsh na Qunbul na nani na Hamza, la, kusema majereha pale ndio qiraa yetu sisi. Kule kwingine masharti wa duheha huko acheni, sio sisi. Lakini pale tu bismillah majereha ndio qiraa yetu Hafsu ibn Sulaiman ambaye kasoma kwa Asim ibn Abi Najud al-Asadi. Ndio maana misahafu yetu hii tunayotumia sisi katika chapa ya Kufa rasmi ya Uthmani, ukiangalia majereha wamekutia alama pale chini, neno majereha, majeriha waweka alama pale chini, kinachokuonesha hapo hapasomi majeriha, sio majeriha, ni majereha. Hii maje jimu kwa je kwa sababu ya sura, na hii re ilivyosoma majerehe, hiyo ndio qiraa yetu hapa, sio qiraa kigeni. Kwa hiyo kama ulikuwa unasoma majeriha, kuanzia leo muame usiseme majeriha, kiraa chetu cha Hafsu ni majereha. Washatumuni Shekhe Mwamba, jukumu la kumkaribisha Saidi lako kwa ukubwa wa Saidi kumkaribisha mimi ni kama yule ala samai sama Muhammad Jibril qala lahu, mimi siwezi tena.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeomba nimkaribishe Asayid ili aweze kuzungumza nasi. Nikuombeni sana ndugu zangu, tutulie, tupokee yale ambayo Asayid Jaafar amekusudia kutuambia katika hafla hii na usiku huu. Naomba sana utulivu, tumsikilize na tupokee mazuri ambayo Sheikh wetu Asayid ambayo atakayotuletea. Asayid, nikuombe sana kwa heshima na taadhima, usimame uzungumze na hadhira ambayo iko mbele yako, na sisi tuko tayari kusikiliza.